Naona naenda kumalizia session hii kwa session hii ya kwanza kwa kuja na kwa kuhimiza, kwa kukazia ile kanuni ambayo inaweza ikakuletea matokeo makubwa ya kwenye kuuza. Na kanuni hiyo ni kanuni ya the Golden Rule, ambapo hiyo kanuni ni kucheza na hisia za wateja kwanza, kucheza na hisia za watu. Sasa hii kanuni itakusaidia sana kwa sababu ni kanuni ambayo imenisaidia mimi binafsi katika biashara zangu zote. Vitu vingi ambavyo nimevifanya ni kwa sababu ya hii kanuni. Na natoa mfano, nadhani nilielezea mwanzoni, lakini hapa inanilazimu nikupe the real story ilivyokuwa, naona kuhusu the Golden Rule kwamba ukitaka kufanikiwa na ukitaka ujenge mahusiano na watu, ukitaka umbadili stranger kuwa mteja wako na client wa muda mrefu, naomba uifuatilie hii kanuni ya the Golden Rule. The Golden Rule ni kwamba toa kwanza ili upate na kuendelea kupata. Toa kwanza zawadi ili upate na kuendelea kupata. Iko hivi, tulipoanza Fursa 101, kuna jamaa mmoja ambaye alinipigia simu na kutuma message kwa WhatsApp kwa kwanza kusema, "Kaka G, nina mzigo mkubwa wa tangawizi, sijui nitauzia wapi, naomba unisaidie." Nikaomba anitumie picha za hizo tangawizi. Naona nikaamini kabisa kwamba huyu jamaa yuko serious sana tangawizi, na alikuwa ni kijana mdogo tu. Nilichokifanya ni kitu kidogo sana. Nikamtumia message mbunge mmoja hicho kipindi anaitwa Mama Anna Makinda, na kumtumia pia mmoja wa marafiki zangu ambaye ni mkurugenzi wa Bella Fruit yuko Moshi. Wote wakaniambia niwatumie namba ya huyo kijana. Kisha nikamwambia kuna watu watakutafuta, mimi sijui itakuwaje, wameomba namba zako. Kisha nikaweka kumbukumbu la jina lake na kusave kwenye simu yangu kama Mr. Tangawizi Mtwara Guy. Niliweka Mr. Tangawizi Mtwara Guy kama unavyoona kwenye contact hapo. Sasa baada ya kuweka hivyo, nikaendelea na mambo yangu kama kawaida. Miezi kadhaa imepita, nikaona hela inaingia kwenye simu yangu, nikajiuliza hii hela imetoka wapi? Ikabidi nipige simu na kugundua kwamba namba ya aliyetuma ile hela nilisave kama Mr. Tangawizi Mtwara Guy. Nikamuuliza, kulikoni kaka? Akajibu, wewe ni sababu ya mafanikio yangu. Nikauliza tena, hii hela ni ya nini? Akajibu, kaka, sina kitu cha kukulipa, ila nakuombea kwa Mungu afanikishe maono yako. Umenifungulia fursa kubwa ambayo sikutegemea. Watu ulioniunganisha wamenivusha. Kaka, umenivusha kaka. Japo sijapata hela kubwa, pokea hicho kidogo kwa ajili ya viatu vya mwanao. Hapo ndipo kauli mbiu ya Fursa 101 ilipoanza, ambayo ilikuwa ni wewe ni sababu ya mafanikio yangu, mimi ni sababu ya mafanikio yako. Nilifanya jambo dogo sana ambalo halikuchukua hata dakika moja wala gharama kubwa zaidi ya SMS na tena ya kifurushi. Miezi michache iliyofuata, huyu huyu Mr. Tangawizi Mtwara Guy akanitumia message, "Brother G, kuna project ya ujenzi nasimamia na wanataka mtu ambaye anaweza kufunga mitambo ya umeme wa jua. Una mtu mwenye kampuni ya umeme ama ujenzi?" Nikamwambia, kaka, ninayo mwenyewe, hiyo ni biashara yangu kubwa. Akanipa tenda, nikamtuma Frank ambaye rafiki yangu tulianza naye kampuni ya sola, kampuni ya Frano. Jambo dogo nililofanya linafungua milango mikubwa leo. Mara ngapi umezungukwa na fursa na ambazo labda zinaweza zikamtoa mtu tena, naona kwa sababu zikamtoa mtu kutoka pale alipo. Sasa kwa sababu unapuuzia na kuona hayakuhusu bila kujua tendo hilo dogo limebeba fursa yako mwenyewe kupitia huyo mtu. Sasa assume mtu mgeni kwako umekutana naye na umeanza kucommunicate naye na ukaona mkawa mna discuss, akakwambia na biashara fulani, ukamlinki pale pale na mtu fulani na mteja. Wewe ukiwa na ajenda yako hawezi kununua. Kwa hata kama ni Ni mtu ambaye ni stranger atanunua. Mambo mengi ambayo unayafanya kwa watu na kuona ni madogo kwao, mara nyingi ni makubwa yanayoweza kubadili hata hatima zao. Kwa hiyo ukiona Mungu labda amekuweka mahali fulani, anakukutanisha na watu fulani na anakukutanisha na wateja fulani, inawezekana wewe ni sababu ya mafanikio yao. Kwa hiyo usiende tu kwa ajili ya kutaka kuuza product zako, bali ujiulize ni namna gani naweza kuwa sababu ya mafanikio kwa hawa watu. Kama umewahi kufanya jambo dogo kwa watu, mara nyingi watu hao mara nyingi huwa wa kwanza kununua bidhaa zako, huwa wa kwanza kununua huduma zako, huwa wa kwanza kukuunganisha na mitandao mikubwa ya kibiashara. Kabla sijaendelea, labda nikupe story ya mtu mmoja inayoelezea kiundani kuhusu kanuni hii. Kuna profesa mmoja alifanya jaribio moja. Alipata namba za watu asiowafahamu, akatuma kadi za SMS. Akatuma kadi za Christmas. Yaani alipata namba za watu ambao hawafahamu, akatuma kadi za Christmas. Baada ya miezi kadhaa kupita, alipokea kadi nyingi sana za salamu kutoka kwa watu aliwatumia. Na waliendelea kutuma kadi kila inapofika Christmas au mwaka mpya mpaka alipoondoka duniani. Ukifuatilia hapo, kwa nini alitumiwa kadi? Unapofanya mazuri kwa mtu, tayari unaweka deni ambalo mtu huyo hutafuta njia ya kulipa hilo deni mara nyingi zaidi ya ulivyofanya. Hii kanuni kuu ya kushawishi, ya kumbadili hata mtu ambaye humfahamu, ndio tunaita kanuni ya the Golden Rule, kanuni ya kulipa fadhila, ambao kwa muda mwingine wanaita reciprocity. Unaona? Reciprocity, we always want to repay in kind what another person has provided to us. Kanuni ipo hivi: binadamu ana tabia moja, ukimpa kitu, ukimzawadia zawadi fulani, moyoni mwake huzaliwa roho ya kutaka kulipa fadhila ya kukupa kitu au kukufanyia mazuri kama ulivyomfanyia, tena mara nyingi, mara nyingi zaidi. Ukitaka usisikilizwe na ukitaka usijenge urafiki na watu, ukitaka usiungwe mkono, kuwa ni mtu unayeanza kwa kutaka kupewa wewe kwanza, kuwa ni mtu unayeanza kwa kutaka kuuza kitu ulicho nacho. Kanuni inasema hivi: anza kwa kutoa, utashangaa unavyolipwa na kulipwa zaidi ya ulivyotoa. Ukitaka kila siku ukiweka matangazo yako watu wanayaona kama mawingu, usijifunze kanuni ya kutoa. Na kutoa, unaweza ukatoa vitu vingi, hadi maarifa, unaweza ukatoa ushauri, unaweza ukaweka ripoti. Naona nitakuja nikuelekeze namna ya kutengeneza chambo, ambayo hii chambo kanuni kubwa ambayo utaitumia kwenye hii chambo ya kuwavuta wateja ni kanuni ya the reciprocity, kanuni ya the golden rule. Kwa hiyo nataka ni hii picha ndo, yani hii ndo nakupa picha nzima ya namna ambavyo unaweza ukajenga na wateja wako. Kitu kidogo, tendo dogo nililofanya 2017 limenifungulia milango mingi mpaka leo. Na hata ukifuatilia Fursa 101, kampuni nyingi na vitu vingi ambavyo navifanya, ninaanzaga na kanuni ya the golden rule. Sasa baada ya session hii kuna video ambayo inaelezea kwa vitendo kuhusu nguvu ya the golden rule. Nadhani uione hiyo video, utaweza kujifunza zaidi na hautakuja kukosea tena. Na mimi nakuhakikisha kabisa ukitumia the golden rule utauza sana na utabadilisha watu ambao ni stranger, complete stranger, kuwa marafiki na hadi wateja wako wakubwa.